Entité yenye iko mu mairie, mais mkubwa bao ndo bako na banajua koma banabigérer. Monsieur le maire, hapa tuko mu Avenue du Port, batapata occasion ya kuprésenter comment ils sont organisés, mais nilipata mimi binafsi comme société civile benye banijui mimi njo Andre Bya Dunia. Tulipata barua ya population ya hapa kusema kwamba kuko tatizo entre population na chef d'avenue. Bo benye batakuexpliquer en long et à large comment comportement chef d'avenue, na wewe ndio utajua comment kubaambia qu'est-ce qu'on peut faire. Tulipata ile barua karibuni tatu na waza, wanaandika wanasema mkubwa anatushinda, ajicomporte comme mercenaire mungini. Nous, on n'avait pas de décision. C'est comme ça nilipata occasion nikasema nikuite wewe njo mwenyewe unagérer ba chef d'avenue na wengine ba de quartier na zingine ma institution hapa, ukuye usikilize watu yako. Na niliona balifikia mpaka ku bureau, mpaka kunyumba pia kunifata, nasema nono, hivyo maintenant binakuwa vile, afadhali tufanye duplication ya ba responsable ya avenue, ule ya d'avenue na équipe yake bagérer lwabo na sie tugérer lwetu. Tukaona vitaleta anarchie na vitaleta fujo mungini. C'est comme ça tukasema tukuite. Heureusement nikafurahi souplesse yako, tukasema en tout cas siku mtapanga na ndo siku nitakuya. Ile ndio wanaitaka gestion ya proximité ya entité, batu wanakuita na unakimbia mbio mbio kuwasikiliza. Ile ni mzuri zaidi. Jameni raia, sisi ni raia, si vile?
Ndio.
Na mkubwa yeye benye mfamii njo maire de la ville adjoint, anamuita Kapenda Kifara Kiki ndo jina lake, ye ndo adjoint wa Kiza Muhato. Alors ndo wakati alisikia malalamiko yenu akasema ye peke akuye kubasikia. Ningipendelea vyenye muliandika vyote mubarua, c'est l'occasion ya kuonana na autorité. Ye peke anabafata kwenu, lakini mnaweza kutoka hapa mnaenda ku bureau mnafaa 3 jours peut-être myamuona fatana na agenda yake. Comme maintenant anakuya, mimi singipenda mufiche kitu, mumwambie clairement sie kinatusumbua ni hiki na tungipenda hiki. Ye ndo décideur, atajua koma gisi ya kubajibia. Monsieur le maire, nawaza ni vile tutapatia kwanza occasion ya hivyo kupana nani kidogo, kisha unaweza kia kuwapatia nani, si vile jameni?
Tunasema karibu pia kwa mheshimiwa mratibu wa shirika jipya la kiraia, tunasema karibu kwake. Tunasema hapa kama kuko délégué wa chef de quartier kama iko, tunasema karibu kwake. Labda kunaweza kuwa délégué wa police nationale congolaise yenye na gérer quartier ya Kasenga kama iko hapa, tunasema karibu pia. Tunasema tena karibu kwa wa vijana, comité local ya jeunesse ya quartier Kasenga na Avenue du Port kama nao hapa karibu. Na pia tunasema karibu kwa mkutano wote mzima na kwa wito wenu ambao mliwahi kusikia malalamiko yetu ya wakaaji wa Avenue du Port na mkaitika kusema kama leo tuko na kikao hapa na tutakuwa na wakubwa wa mji wetu wa Uvira kusudi kwamba matatizo na magumu yetu tunayokuwa nayo katika avenue hii tupate kuwatwika nayo na watusikilize. Tunasema karibu kwenu. Mimi kwa jina naitwa Mbulukenge Jonas, niko mwakilishi au munenaji wa Avenue du Port yetu ya hii quartier ya Kasenga. Sisi raia wa Avenue du Port tunatoa shukrani kubwa sana kwa wito wa waheshimiwa wetu kututembelea leo tarehe 17 za mwezi 11 mwaka huu wa 2020. Kwa hiyo kulingana na magumu tunayo ndani ya avenue hii, ndo maana tumewahi kuandikia mabarua mbalimbali ili kutoa malalamiko yetu mbele yenu. Na malalamiko yetu ni haya. Nukta ya kwanza, kutawaliwa vibaya ndani ya Avenue du Port. Ya pili, utawala usiokuwa na souci ya watu wake. Na kwa ajili ya hiyo ikatusukuma kusema kama tulalamike, tukatoa sauti sana kusema kama Tuonane na wakubwa. Ilifika mutarehe 23 za mwezi wa 8 mwaka wa 2020 tukaandika barua yetu ya kwanza ya kuomba chef d'avenue mpya. Tukaandika hiyo barua tukamwandikia chef de quartier wetu. Chef de quartier wetu akaipata na tukatia makopi kidogo sana, tulikuwa tunakamata tu localement kama vile ya mu quartier tu yo peki, lakini hatukuwahi kufanikiwa kwa kupata jibu sahihi. Na tukamuonesha matatizo ya kwanza katika barua hiyo ilikuwa kutokuorozesha nyumba zote zilizoanguka na maji ya ziwa Tanganyika aiza mto Kibondwe. Chef d'avenue wetu hakufanya ile kazi katika avenue yetu ya Avenue du Port. Pili, kutokuandika wahanga wa mafuriko ya nyumba hizo kwa miradi ya msaada. Tatu, ukosefu wa uhusiano na wa chef de serrure. Ine, kutokutoa ripoti ya avenue yake kwa wakubwa. Tano, kutokufanya reunion mu avenue au kikao fulani. Sita, kuandika watu ambao hawakupatwa na ajali au kubomokewa na nyumba katika avenue hii. Nayo ni hii. Tire. Chef d'avenue du Port aliwahi kuomba 1000 francs congolais kwa kila nyumba, eti atanunulia wakaaji kipaza sauti ya avenue, yaani megafone. Mpaka hivi megafone hiyo haikununuliwa. Kuna vyombo au vitu fulani vilivyokamatwa ndani ya avenue. Tukamwambia eti atangaze kama kuna mtu ambaye ameibiwa vitu aje kuviangalia kwa chef d'avenue, ila chef d'avenue hakutangaza na vitu hivyo vyote akavitumia kama vile vitu vyake binafsi. Tatu, kuna mbuzi iliyookotwa ndani ya avenue. Tukamuomba atangaze ndani ya avenue kama kuna mtu aliyepoteza mbuzi aje kuiangalia kwa chef d'avenue, ila hakutangaza na mbuzi hiyo akaiuzisha. Ine, ametumia mwanamke mmoja ndani ya avenue kutangaza kwamba utawala wote wa quartier Kasenga na Avenue du Port ni wa Wanyamuganga peke yao. Tano, aliwahi kumenase mtu wake mmoja juu alimuonya kwa makosa fulani aliyoyafanya ndani ya avenue. Sita, ni mtu asiyependa kuonywa au kushauriwa na watu wengine mu avenue, ila hudharau kila mtu mepri na kusema eti alipewa madaraka na chef de quartier, hakuna mtu mwingine anaweza kumuondoa madarakani. Saba na ndo ya mwisho, Nzamu wa Station Moderne aliwahi kumletea mtoto mmoja wa kike busiku akikimbizwa na majambazi kwa kutaka kubakwa, ila chef d'avenue hakumpokea. Sasa Mheshimiwa chef de quartier, sisi kama vile raia wa Avenue du Port, tafadhali tunakatala kutawaliwa na mtu wa tabia kama hiyo. Kwa hiyo usishangae wakati utaona tunakutangazia kamati mpya ya watu watakaoongoza Avenue du Port. Kwa kumaliza, tunakutakia kazi njema na maelewano mazuri kwa niaba ya wakilishi wa Avenue du Port quartier Kasenga pakasenga. Asante. Wakilishi wakasoma nayo ile. Ngali naendelea, siyamaliza.
Alishasoma. Kuna mengine ya kuongeza kwa hii? Tutampatia zile barua zote. Kuna mengine ya kuongeza kwa hii? Wamama, kuna kuongeza wala baba? Karibu mzee.
Weza kumaliza hii mzozo bila ye mwenyewe mkubwa kufika. Tumefurahi sana na ndio mara ya kwanza je crois ye kukanyaga mwi Avenue du Port. Maneno ilikuwa kidogo, hata mkubwa angelifika. Si hii barua yenye tuliandikia chef de quartier ilikuwa problème afike, si bote tuwe pamoja tumalize ile problème, hata bakubwa basi iwe yote iishe. Lakini me problème ilikuwa Juu mie mwenyewe busubuhi nilibambia twende kwa chef de quartier. Tukamwambia maneno yenyewe alijibia. Juu mwi Kongo muko boga, mtu anasema oh, nikisema hivi labda batenona makosa. Ignorance yenyewe tufanyia. Mimi mwenyewe nikasirika, nikaingia mgari, atukelwana tena na wenzangu. Nikamwambia hivi, juu ya nini? Kama binashindikana twende mbele kwa maire de la ville au kwa joueur wake amalize hii problème. Benzangu bakanikatalia. Abinga alifika hapa kote. Benzangu akasema hapana, unaona tukifanya vile ni makosa. Problème ni hayo. Sio mimi hapa. Nyumba yangu yote ilienda. Mimi niko na garage hapa. Tuple hapa. Zile zote magari zote za basoda zenye mnaona ziko zinapigwa tash tash, mimi ndo nazipigaga. Lakini la maajabu, hakuna siku yenye alikuwa anapita hivi kwa garage yangu hivi. Naambia bwana, chini andike. Anacheka tu, anajende. Wa chini yake kwa wapi? Ndio huyu. Ndio alikuwa wa chini yake. Mimi nikamwambia umfuate, atuambie kama bwana, alikuandika. Asemesha hapana kuogopa, tuko mbele hapa kubwa hapa. Ni maajabu, ni maajabu. Ni maajabu. Historia. Hapo wote wenyewe unaona hapa. Hakuna hata infra. Papa akupata, papa akupata, mama akupata, mama akupata, huyu akupata, huyu akupata. Uangalie na hapa sasa wenyewe bana mshida kim. Sasa ndio hivi nasema hivi shefu, ndio sauti yangu ya kusema nguvu. Utaweza kuni comprendre kidogo. Sasa lakini kenye mimi naona, c'est la première fois mimi kuona André Biadunia. Kwanza mimi nafurahi sana. Na mie naomba en tout cas mwikale chini mudébattre hii problème. Juu haiwezekani sisi benye manyumba zilienda kwa kusikia bengine benye abakuwa na problème ndio banapokea vitu. Biko souci sana mzee. Ndio maana unakutana batu banatukana ba autorité, or que ba autorité habana ma problème, problème inaanza kwa chini. Kisha munaenda kutukana ba autorité bure bure. Ndio hiyo problème iko pale, haiko ya kusema ya kutafuta. En tout cas museme mzuri, organiser vitu kama sio leo au ni kesho ifike kumkomo. Hatuwezi kuikala na mtu wa vile. Hapana. Hapana, si wa nyuma wa chini yake huyu. Hatuna hata kumuitisha ndio yuko hapa. Kama mimi nasema bongo nikufe saa hii hapa.
Kama ulivyosikia ndugu mtazamaji wa vipindi vya AC Company TV, maoni ya raia ambayo imekusanyisha wengi kutaka kujua nini ambacho kinachoendelea katika kata hili la Kasenga kwenye Avenue ya Port, na malalamiko yao imefika mbele ya wakubwa kwenye meya makamu wa mji huu wa Uvira pamoja na mtu wa société civile ambao wamekutanana hapa kujadiliana gisi gani ambao watu wanazofika kwa hali ya maisha na msongamano wa vitu mbalimbali ambavyo vinapitika katika kata hili na Avenue ya Port. Endelea kwa pamoja nasi, tutajua mengi zaidi ambayo yanajiri katika Avenue.
Sasa utawala unatoka wapi? Sasa entre sasa siye na mweye banani bakubwa? Mwenjo wakubwa. Sie tuko batumishi yenyu, na njo maana unaonaga wakati ya election tunakuya kwenyu kuwaomba kazi. Ye bwana, munipatie na mimi kazi, ndawafanzia hivi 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 hivi, juu mweye njo bakubwa. Sasa tanirumia njo maana tunakuyaga pale juu mweye njo bakubwa. Sasa kia maajabu, wakati ingine unakutana bakubwa hawajijue kama bako bakubwa, na kama bakubwa hawajijue kama bakubwa, si watumishi tunageuka wanjanja. Wakati tunaona patron iko mvingine vingine, tunageuka waguruguru na tunawaharibishia incho mmecho yenyu tu hivi, kisha mnaanza kulalamika, mlalamika. No, kama nyumba yako inaharibika, ni wewe peke joko responsable ya nyumba yako. Na njo maana antuka wakati Cordo aliniambia hii mambo haiko njo mara kwanza daye. Sasa hivi sisi watumishi, wakati pako malalamiko ya raia, hatuwezi bakia hata saa 2 saa 3. Sio tutakuwa batumishi wa modele gani? Raia gisi mnakusanyika hapa, oh, hamfurahi na uongozi ya mtumishi wenyu. Sasa tufanye nini? Ushaona mtu anaongoza watu hawampendi? Mshaviona? Si hapa kiongozi wa zamani ya nchi yetu hapa alikuwa Joseph Kabila. Si watu ndio wanasema hapana hatumpendi tena. Salienda.
Juu ya nini? Juu réellement Kongo ni ya Wakongomani. Mena kama Kongo yetu, eske mko na fierté ya kuwa Wakongomani? Fier, fier kweli? Kweli kabisa. Wakati mnaendaka Burundi, mnatembea mbarabara mzuri, mnafika kwenyu mnakuwa mkibarabara, mnafurahia ile yale. No, me hata kama ni kwenyu. Eske mweye mnafurahi na hiki barabara? Ni kwenyu bien sûr. Mais haiko sivyo juu kwenyu mena mwanza sasa furahia vyote tu venye mnaona, hapana. Entre sie na Burundi, wapi bako na mali kushindia? E sasa koma yao wanakora barabara, sisi tunakora kibarabara. Unaona? Parce hii ni barabara ya bangombe hii. Ngombe ndio wanapaswa kupita mwa hii barabara. Donc nikutafuta kusema nini? Nikutafuta kuamsha Wakongomani kama tunapenda tubadilishe Kongo, tuonekane kama tuko benye Kongo. Tunaimbaga hymne national, no? Banatuambia nini? Nini? Miaka 60 bako natuambia "Debout Congolais", mais sie tungaki tunaikala. Sasa gisi tunaikala, sasa mnawaza nani mwenye Kongo? Ni si yenyewe tutabadilisha Kongo. Na hii ni mfano moya éloquent ya gisi Wakongomani wanapashwa kuamka. Kama mtu ameomba madaraka na wanampatia madaraka na hasikilizani na wenye naongoza, sasa vitakuwa sasa njo ile walikuwa wanasema dictature ya période ya Mobutu, bebalishi na Mobutu. Mais leo tunakuwa République démocratique di demokrasi. Maana yake nini? Maana yake utawala kwa raia. Sasa mumekusanyika hapa, nimewaona, nimesikia mabarua isha pita pita kule ku mairie, mnaongeza ongeza yenye mna nani, hampendi kiongozi wenyu. Sasa kama mimi nilishuka hapa, sikupenda nikwambia ni chef de quartier ni chef d'avenue, c'est puisque nilikuwa kusikiliza njo raia, na raia asha sema ndabeba ile mabarua juu mimi sina ba copie, ndaitisha chef de quartier na chef d'avenue wake, ndabaitisha ku bureau. Eba mimi nilikuwa kwenyu ile siku, raia anatambia hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, hapendi tena. Okay, basi njo kazi mie ndafanya juu habakatagi butungwa kwa kusikia tu ngambo moya.
Raia oye! Nawaza mkubwa amesema, si vile? Mkubwa anasema atainvite chef de quartier na chef d'avenue wake ili kuwasikiliza na anabapromettre kwamba mu semaine moya atawapa jibu nzuri, si vile? Sisi kama société civile tutabapromettre tu kwamba tutafanya suivi auprès ya mkubwa kumkumbusha semaine anatafuta enea uliacho unasema kule kwamba mjuma mmoja utapana jibu. Na leo tuko siku ya pili, na waza semaine prochaine itakuwa le 24, nitakuya tena au nitaita wazee kuambia mkubwa amesema hivi, wala chef de quartier atakuwa alishabafikia hapa. Inaweza penda na mimi nikitembelea hapa siku ingine nikute kulisha kuwa ingine comité ya mupya ya quartier ya avenue ambayo watu wenyewe wamejichagulia na wamependa wa waongozi. Mais hii ni expression ya demokrasi. Bamoya banaweza kuvikamata seme banatuchukia, hapana. Mimi niko coordinateur wa société civile, nilichaguliwa. Leo watu wakiniambia tunakuchoka, toka, haviko vyangu, ndaviacha napatia wengine wanaongoza. Ile ndio tunaposha kuwa na wenyewe watapita, wenyewe watachaguliwa, wajue kwamba ni vile. Wakati watu tena watalalamika, unaanza usha maparcelles ya watu ukuwe parce que lake tarudia na watu watapenda kurécupérer maparcelles yao. Sasa wewe kukia kuwaambia hapana, tushaka uza pale, tushapana mwingine, ujue kama atakukimbia iko. Yafaa kutumika na raia na kutembea kumatakwa gisi raia inapenda. Hatakuwa na mengi, sisi kwa niaba yetu tunaweza kusimamia pale, lakini Ninyi watu wa avenue ndio mtatuambia kama mumerizika wala hapana. Asante.
Ulizo. Jana wakati tulipewa ruhusa na mratibu wa shirika jipya la kiraia, tuambia kama tuambie batu ya kwamba watakuwa hapa leo na saa fulani au saa hizi za magharibi, tuite batu ili wakuye kusikiliza nini kile watatuletea. Na wakati mtangazaji alipopita katika Avenue Du Port, kumetokea habari ya kwamba kamati takayoingia watakaposhindwa kwa njia zingine watatumia bunduki. Sasa tunapenda niulize mratibu wa shirika jipya la Aiza Mkubwa, sisi hapa mnatuacha kwa leo, tunabakia kivipi? Tujikomporte namuna gani? Sababu katika barua zetu tunasema kwamba hatumtambui tena kama vile chef d'avenue.
Tuko na devoir kubwa ya kuweza kubadilisha mambo kwa kweli. Kabla leta yetu anafairi mambo ya mingi, mais leta ni leta, okay? Na njo maana droit yenyu iko wakati leta anafairi ou bien wakati watumishi wanafairi, muko na droit ya kuréclamer wale watu baende, mais mnapaswa kufata sheria mpaka kumwisho. Sinon kama haufati sheria, wewe peke njoo unaharibisha tena. Donc hatuko hapa juu ya kuharibisha, juu ya kucréer chuki, tuko hapa juu ya kuweza kujenga, na inaonekana wazi pako kitu mlisemea bongo hapa, pako hapana, ni wazi kama mlikuya pale, ni wazi bwana, hawa viongozi wetu hatuwapendi tena. Si mko devant autorité ya ville, no? Si mshaniambia, mabarua iko mshaandika, nawapatia mpaka hivi, evo njo bangaliki ba chef d'avenue jusqu'à ce que tunaenda tunaikaa na chef de quartier. Nilifika mquartier yako, sikukwambia kitu, nilijionea, nilijisikilizia na inayua mambo inapitika pale. Kisha unasema nini? Nayua gisi ndaweza sema, puisque en dehors ya mambo mulisema yote, pako ingine ipetera msema yenye iko nguvu zaidi, hampendi tena.
Ninaitwa Andre Bia Dunia, ninakuwa mratibu wa shirika jipya la raia upande wa Kivu ya Kusini.
Ndio. Umepokeaje mwaliko huu ambao umeitishwa na waraia wa kata ila Kasenga zaidi sana?
Kwangu mimi ni furaha zaidi kwa sababu ni ile tunaita expression democratique. Watu wanasema hatuwezi kukubali haya mambo, watu wanasema hatuwezi kupelekwa na mtawala ambaye hatusikii, na watu wanakimbilia kwenye shirika la raia, wanakuja kutuambia kama wawakilishi wao, na sisi tunakimbia kwenye serikali. Serikali inasema kawaida tusije tusikilize raia yetu, na ndio tumefika hapa. Mwaliko ni kusema sisi binafsi tumefurahi zaidi kwa sababu uongozi unaanzia kwenye chembe chembe, yani huko chini na ndio unaenda unapanda, na ikifikia hivi Kongo yote nakubali kwamba watu wanakuwa wabaya, viongozi wanakuwa wabaya, waondoke, tutie wengine, ili tapatia waongozi uoga wa kusema lazima tuongoze vizuri ili tubakie madarakani, na itapendeza raia. Lakini kama viongozi hawataogopa raia, itakuwa ni tatizo kubwa. Ndio maana tumefurahia kabisa. Hii inaweza kuwa ni mfano wa kuiga kwa watu wengine ambao wanapenda uongozi bora na maendeleo ya mji wao.
Okay. Neno lako la mwisho kwa ajili ya watu ambao wanakufuatilia zaidi.
Neno langu la mwisho ni kusema kwamba Kongo inakuwa na besoin ya viongozi ambao wanashughulikia maslahi ya raia, na kama kiongozi hatashughulikia maslahi ya raia, lazima ule kiongozi hana mafaa katika jamii, aondoke, achie wengine. Na ninapatia motisha wa watu wa hapa katika Avenue Port kuambia isiwe mwisho. Kiongozi ambaye atakuja naye akiendelea katika mambo mabaya, naye aondolewe, na wengine zingine quartier zingine avenue ziige huu mfano wa kutafuta kuambia watu kama mtu fulani tumupendi kwa sababu hakuenda kwa jinsi sisi tunataka, lazima aondoke. Na kama ataondoka isikuwe kwa kukutana kwa nguvu, hapana, ni kidemokrasia, ni katiba inasema mtu ameshindwa aachie wengine ngazi.
Sijui umepokea namna mwaliko huu ambao umeitwa na raia namna gani kwa leo, siku ya leo hapa kwetu katika kata la Kasenga?
Hii tuko muinchi wanaita République Démocratique du Congo. Demokrasia maana yake utawala wa raia.
Raia amekuwa na malalamiko na sasa hivi kupitia société civile
Ndio. Ndio.
walituambia kama pako malalamiko fulani, na tukupenda kupita njia officielle, tulipenda kuya directement mbele ya raia tujisikilie sie wenyewe na tujionee sie wenyewe. Sasa uamuzi wetu takuja kufatana na malalamiko ya raia, na mimi nawaza kama tutaingia mukikao na tutaleta vraiment suluhisho juu ya hii problème yenye ya kupitika.
Na sijui kama ndio tour yako ya kwanza au kuna sehemu nyingine ambazo unaendelea kufanya mambo kama haya.
No, haiko njo mara kwanza, pana. Donc normalement sisi mi napenda sana kujiita tuko watumishi, juu pouvoir inatoka madaraka, inatoka kwa raia, na wakati raia iko na malalamiko, sisi watumishi tunapashwa absolument kuangalia gisi ya kuleta solution, na njo kazi niko nafanya hapa.
Okay.
Na kazi fasi yoyote pako malalamiko, tunaenda tunachunguza kama iko vraiment fondé ale.
Okay, neno lako la mwisho kwa watu wote ambao wanafuatilia zaidi.
Ni kutafuta kusema kama Kongo yetu hali yake haiko nzuri, na gisi hali yake haiko nzuri, responsabilité ya kwanza ni ya sisi Wakongomani.
Okay.
Tukipenda Kongo ibadilike, inaweza ikabadilika.
Ndio.
Donc kila Mkongomani il faut aamuke, ile wanasema debout congolais, na kuwe jaloux na Kongo yake.
Ndio.
Juu Kongo ni mali yetu, ni mali ya kila Mkongomani. Kila Mkongomani akiwa jaloux na Kongo yetu, hakuna mabaya, hatutaona mabaya tunayaachilia yaendelee kuharibisha nchi yetu.
Okay.
Donc sisi wote tutakuwa jaloux, tunaanza fanya mazuri na nchi yetu sasa hivi itabadilika. Donc message ni ya kuamsha Wakongomani, amkeni, mko na watumishi wenye kuongoza ville, na tuko tayari kwa kuwasikia na kuangalia malalamiko yao, ingawa pako ingine ba obligation yenye hatuna ile ba moyen ya kuweza kuifanya, mais yenye iko ku possibilité yetu, antuka tayari sasa hivi kama raia analalamika, tuko tayari kwa kuweza kuifanya.
Basi tunakushukuru mheshimiwa.
Asante sana.